Nagonga mlango hausikii. Umekaa hapa, umeweka pamba masikioni, unaangalia TV. TV ambayo nimenunua mimi, halafu unajidai hausikii chochote kile kabisa.
Ulitaka nifanyeje? Ndani umeshaingia. Kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Eh? Mbona kila siku unakuja na jipya? Kama umenichoka si uniache? Umeshaenda kwa mke wako mdogo. Unachokuja kukifanya hapa ni nini? Si ubaki huko huko bwana we. Utuachie amani yetu ya moyo. Eh? Vipi bwana?
Nilishakuambia uondoke zamani, hutaki. Unataka nini? Nifanyeje? Eh? Mimi hapa nataka uondoke, nimlete mke wangu mdogo tuanze kuishi hapa. Wewe nenda, nenda kwa familia yako, hapa hapakuhusu.
Unataka niondoke, ulete kile kimwanamke chako hapa? Na jana nilikuona naye, na kwa taarifa yako hapa haondoki mtu. Hii ni nyumba ya kwangu mimi na familia yangu. Wewe kama una pesa, nenda kajenge nyingine tena, usinitishie mimi wewe. Eh? Umenitumia na uzee huu, naenda wapi? Eh? Naenda wapi? Hapa nimepambana, nimepambana mpaka tukajenga hapa. Nimepambana na jasho langu, na yeye mwambie hapambane na jasho lake, na wala sitokufuatilia mimi. Na uzee huu siwezi kupigana mimi kwa sababu ya kile kimwanamke chako kilichokauka kama kuni ambayo iliyokosa maji. Unataka nikufungulie mlango? Mwite aje akufungulie yeye, maana hata pesa anakula yeye, si ndio? Kwanza sasa unakuja huku kufanya nini? Eh? Unakuja kufanya nini? Unakaa unamaliza mwezi, unamaliza miezi, haujaja hata kuona watoto wako. Unakuja kufanya nini? Alafu unataka nikufungulie mlango. Nikufungulie mlango we ni nani? Ni nani anaingia? Ni rais? Ni nani anaingia? Ni nani anaingia katika nyumba yangu? Hebu nenda zako bwana kwa kile kimwanamke chako. Usinisumbue mimi.
Unasema nini? Mimi ni mwanaume, hata nikioa wake 10, wewe inakuhusu nini? Ni wivu wako tu. Kwani hauli? Hauli? Hata kama unatafuta kwa jasho lako, lakini si unakula? Ama umewahi kulala na njaa hapa nyumbani? Ungelala na njaa wewe, ninavyokujua ulivyo na tumbo refu, ungekuja ungepambana mpaka unipate. Eh? Vipi bwana? Hebu wacha wivu wako, mwache na mwenzako naye aweze kuenjoy maisha kama ambavyo wewe unavyoenjoy maisha. Unafikiri kukaa kwenye bungalow hapa, umetandaza miguu yako, unatandaza miguu kila kona, unafikiria kwamba maisha ni marahisi eh?
Nimetandaza miguu kwani nimetandaza nyumbani kwake? Nimetandaza nyumbani kwake? Si nimetandaza nyumbani kwangu ambapo nilipapata kwa jasho langu. Nimesema hivi, mwambie na yeye hapate nyumba yake kwa jasho lake, apambane na yeye aweze kujenga. Usiniletee upuuzi hapa. Eh? Na kama ni hii nyumba unasubiria, hauwezi kuipata. Hata nikifa hauwezi kuipata. Na kitu pekee ambacho ulipotea direction ni kuniandika jina langu, kwa sababu kule na kwenda kubadilisha, naweka jina langu na la watoto, la kwako natoa kabisa kama haupo katika hii nyumba. Umesikia wewe? Kwa hiyo nenda katafute nyumba nyingine, nenda kajenge nyumba nyingine, hapa sio sehemu yako. Wewe ulishaamua zako ukatembea, ukaenda ukatafuta kabinti kadogo kadogo kakuishi naye. Nenda kaishi huko, usirudi hapa. Hapa ni nyumbani kwangu. Usiniletee upuuzi kabisa wewe.
Kama mwanamke utulie hapo. Umeanza lini tabia kunichunguza na kuuliza? Nimekuambia we umeshawekwa ndani, kazi yako ni kukaa ndani, sio kutoka nje na kufuatilia mambo mume wako ambayo anayafanya. Ukimchunguza sana mume wako utapata shida wewe. Kwanza tayari umeshazeeka, inabidi uanze kuangalia mambo yako ha? Sisi wanaume hatuzeeki bana. Vipi bana?
Usiniulize maswali ya ujinga. Kama umeamua kwa sababu unaniona nimezeeka, nitakuonyesha wewe. Bado nadai, na katika hii nyumba utaondoka wewe na kibegi chako kama cha mganga wa karne. Mimi utaniacha hapa na hakuna takataka itaingia huku ndani. Nitapambana, nitaruka kama Jet Li na nitamuondoa, nitamng'oa. Hii nyumba ni kwa ajili ya watoto wangu. Nitapigana kwa jasho langu na itabaki kwa watoto wangu. Wewe umeamua kuondoka, nenda. Usirudi hapa. Hata watoto wenyewe wameshasahau, hawajui hata wakuite nani. Sijui ni baba, sijui ni kijana mwenzao, sijui ni nani. Maanake mambo unayoyafanya ni kama ya wale vijana wadogo. Yaani unajisahau, unajidai kama vile umepoteza akili. Unajisahau, wakati mwingine unajiona kama vile wewe yani sasa ndo umekua, ndo una balee, eh? Eh? Alafu unakuja unaniambia tu upumbavu, upumbavu tu.
Watoto ada hulipi, unachojua ni kujaza mimba na kuondoka, na hiyo tumbo yako kubwa kubwa kama umemeza mbuzi. Na ulivyo mbaya sasa, sijui nilitokana wapi na wewe, sijui nilikubaliki. Ina maana hata baba yangu hakuona kwamba wewe ulivyokuwa mbaya akanikataza mimi kuweza kuolewa na wewe. Ina maana kweli eh? Kazi unayojua ni kuruka hapa, kuruka pale, kuruka hapa, kuruka pale, kuruka hapa, kuruka pale, lakini hata hulipi hata shilingi 100, hata shilingi 100 chuoni. Na baadaye utasubiri mtoto akija kufanikiwa, unakuja unaanza kutusumbua. Usitusumbue wewe, nakwambia. Nimeshasema nitapambana ya jasho yangu, nitalinda kila kile kilichokuwa changu. Wewe si umeamua kutembea, tembea na upara wako kama jamvi lililochakaa wewe. Usinitishie mimi.
Sasa ngoja nikuambie, mimi ndo mwanaume na yule mwanamke uliyemwona jana ni mke wangu, ni mke wangu ndio. Kwani unataka kufanya nini sasa? Kwani unataka kusema nini wewe eh? Hebu mwangalie yule mwanamke, angalia kiuno yake, namna inavyocheza cheza, namna inavyokuita. Mwanamke ameumbika, wewe unasema amekonda, amekauka. Vile ndo vitu vyangu, mi ndo napenda. Angalia wewe ulivyokuwa mkubwa sasa, umekuwa mkubwa, umezeeka. Mwangalia binti yule, angalia kifuani, panakuita, panakuita. Hata kama umekaa kazini, unataka sasa uondoke uende ukamfate yule binti umuone vizuri eh? Nini bwana, wewe umeshindwa kunipa ninachokitaka wakati umezeeka, nifanyeje? Ulitaka nikae nijikumbate na baridi kama ambavyo najikumbata wewe? Mimi siwezi, mimi ni mwanaume eh? Umesemaje bwana? Hebu niwache bwana, usinipigie kelele mimi wewe, nitakuzaba makofi. Wanaume hatuzeeki sisi, hatuzeeki. Hebu niangalie, hebu niangalie nilivyokuwa smart eh? Bado tunadai na mpaka tunakufa, tunakufa na damu zetu changa. Unataka nifanyeje? Unataka nikae nifanyeje? Nilee watoto, watoto, watoto wale watu wazima, watoto wako chuo, mimi ni walee na mama vipi bwana? Hebu kaa hapo utulie, usinisumbue mimi bwana eh.
Nakwambia jidanganye, jidanganye sana. Sema wanaume hatuzeeki, wanaume hatuzeeki. Eh? Endelea kuwapa mimba, alafu utaona nani atawasaidia kulea, manake wewe tayari umeshazeeka wewe eh? Na utakapokuja kushindwa kutembea, usisubiri sisi hapa tuje tukulee. Utatafuta mahali pa kulea. Sijui utaenda kwa mjomba wako, sijui utaenda kwa shangazi yako, sijui baba wadogo, sijui kwa majirani, sijui popote pale utakapoenda, hata kama ni hospitali, tafuta wa kukulea. Lakini hapa haujaacha mtu. We nenda na shughuli zako na usitupigie kelele na usirudi hapa, oh, nifungulie mlango, oh, sijui nini. Usirudi hapa wewe, usitusumbue. Ukimaliza kupiga porojo zako, utafute mahali pa kula, ama utakula kwa huyo mke wako, kwa sababu hapa hujaacha chakula na haujaleta chakula na hakuna share yako, tayari tulisha kutoa katika share yako. Kwa sisi tumeshakula, tumeshiba, katafute mahali pa kula, na kama ulivyotuacha ndivyo utakavyotukuta. Nenda na shughuli zako mzee, hebu fanya utoke huku nyumbani kwetu.
Nyinyi ndo maana mnaachwa, hamjali wanaume, hamjafundwa. Hebu mwangalie na ulivyo umekaakaa eh? Nikatafute chakula, unataka nikatafute chakula wapi? Na hapa pia ni nyumbani kwangu, na nikija muda na wakati wowote, haijalishi umepika hujalishi, hata kama hujapika utaingia jikoni ukapike eh? Mwangalie na kilemba chake kama kapu la sokoni vile. Tena baba yako anapaswa kunirudishia mahari yangu aliyochukua. Ng'ombe 10, ng'ombe 10 nakuja nyumbani kwangu hakuna chakula. Ng'ombe 10 nakuja hapa sifunguliwi mlango. Ng'ombe 10, zile ng'ombe zangu inabidi baba yako anirudishie. Eh, vipi bwana? Eh? Nakwenda kwa baba yako sasa hivi, nataka nirudishie zile ng'ombe zangu kwa sababu sioni nililipa ng'ombe kwa sababu ya nini. Nataka nikamlipie mke wangu mdogo mahari kwa sababu yule ananijali, ananifulia, ananiogesha, ananiwekea chakula na vitu vingine vingine, na enjoy nikiwa kwa mke mdogo. Hapa tu ni kelele, ni maneno, ni mwanamke na mdomo mrefu. Mwangalie kwanza.
Usiniue mimi wewe. Ng'ombe 10, ng'ombe zipi? Kwani ni wewe ulitoa ile mahari wewe? Ulitoa wewe mahari? Kama sio mjomba wako kukusaidia wewe kulipa zile mahari, ungetoa wapi? Ulikuwa na chochote wewe? Wewe ulikuwa na chochote? Wewe si ulikuwa unamiliki tu ndevu eh? Kipindi kile ulikuwa unavaa suruali zinawekwa viraka. Umesahau?
Sasa unajidai unataka ng'ombe 10. Ng'ombe gani? Miaka gani? Eh? Wewe nenda katafute mahari. Kama hauna mahari ya kumlipia huyo mke wako, nenda katafute mahari bana. Na sijui utaoaje wakati mimi na wewe tumefunga ndoa ya kanisani. Nitakuja nisimame pale mbele ya padri, nimwambie baba padri, baba padri, mwangalie huyu mwanaume. Mwanaume asiyekuwa na aibu, anakuja kuoa tena mara ya pili. Amenizeesha, anataka kumzeesha na dada wa watu. Jaribu uone, nitakutia aibu ya mwaka wewe. Alafu baba yupi umenitumia nimezeeka urudishiwe mahari? Mahari yapi? Hebu nami nirudishie ule mwili wangu nilivyokuwa kijana. Hebu nami nirudishie yale maziwa yangu yalivyoanguka. Umenikuta binti mdogo, umenikuta yani nawaka, kiuno inacheza kama unavyosema huyo mwanamke wako, kiuno inacheza. Nilikuwa nacheza, nilikuwa mzuri, nilikuwa mrembo, nilikuwa nikipita huku nasikia mama, nasikia naitwa, nikipita huku nasikia na huku naitwa, nikipita huku nasikia wananiita. Sasa umenizeesha, unaanza kukimbia. Una mapepo wewe, una mapepo na kuuliza, utasubiri sana na kuambia. Na kama hauna hela ya mahari, nenda katafute mahari, kapiga hata mawe upate hela mahari. Mwanaume, umesema wewe ni mwanaume. Mwanaume ni kazi, mwanaume ni kujituma, mwanaume sio kusubiria vile ambavyo tayari vilishatolewa akavichukue. Utavichukua wapi miaka hiyo? Eh? Utavichukua wapi na kuuliza?
Hawa wanawake wengine sijui tunawatoaga wapi jamani. Da, jamani, nilimtoa wapi huyu mama? Mbona ni kichaa namna hii? Eh? Kumbe kipindi kile ulikuwa unajidai unaficha makucha, sasa naona unazeeka, makucha yako yanaanza kutoka. Eh? Unataka mimi nifanyeje? Eh? Vipi bwana? Eh? Usinichekeshe wewe. Ulikuwa ujui kwamba mimi ni kichaa? Ulikuwa ujui? Umeyataka mwenyewe, na sasa hivi nitakuonyesha na kuambia na kuangalia tu. Ngoja kikupate kitu ushindwe kutembea, utafikiri utarudi hapa nyumbani. Urudi wapi? Utakaa huko huko kwa mwanamke wako. Hawaite mababu zake, hawaite mabibi zake, hawaite mashangazi, hawaite wajomba waje wakulee, kwa sababu hapa hakuna mtu ambaye atakulea. Mbwa wewe, na kuangalia na nitakufukuza kama nitakufukuza, nitakurukia kama vile fisi anarukia nyama ya mzoga aliyoiona huko msituni. Eh? Usinichezee akili mimi. Chezea hao wengine lakini sio mimi. Hapa umefika. Hakuna kitakachonipata wewe. Mwanamke una roho mbaya sana wewe. Unaniombea mabaya, unakaa hapa nyumbani unaniombea mabaya, unaomba tu mabaya, mabaya, mabaya. Hakuna kitu ambacho kitakachonipata. Kumbe unaniombeaga mabaya mimi. Ndio maana Mungu ananilinda, Mungu ananipenda. Mimi mwanaume ananipenda, ananilinda, ananifanya mimi niendelee kuwa na nguvu, niendelee kuona mazuri ya duniani. We utakaa hapo na kwambia utajikumbata na baridi, utakumbata na baridi, utakumbata na utapigwa na baridi, na usijua kuja kukutoa katika hiyo baridi, kwa sababu mimi nitakuwa na kale kama mwanamke kangu kadogo kanachonivutia nikirudi nyumbani na kananipendezesha, kamepamba ile nyumba. Nakwambia wewe utakaa hapo, utapigwa na baridi, utapigwa na baridi, watoto wako zao chuo huko, umekaa hapa. Ndo maana roho mbaya tu, mwangalie kwanza.
Usinichekeshe wewe, usinichekeshe nakwambia. Ndo leo umejua kwamba mwanamke nina roho mbaya. Ndo leo umejua. Nenda bwana, nitakunyoosha na upara wako kama jamvi lililochakaa. Vipi bwana? Eh? Eh? Vipi bwana? Unasema nini wewe? Eh? Si umesema yule mwanamke wako ana kiuno ndogo ndogo, ukikaa kazini unamuwaza, unakimbia, ili nyumbani ni pambo linakuvutia. Sasa huku umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini wewe? Na jioni yako imefika. Ama unataka mimi niruke, nilipuke kama mafuta taa, nilipuke kama moto wa mafuta taa, nikulipukie, alafu uanguke kwa presha hapo. Waseme yule mwanamke ana roho mbaya, amemuua mume wake. Mimi mwenyewe ningetaka kijana, ningekaa naye humu ndani, ningekaa na huyo kijana tuleane, lakini nalea wanangu bwana. Hebu fanya uende, fanya uende, fanya uende, fanya haraka uondoke hapa nyumbani.